Wizara inasisitiza na itaendelea kusisitiza kwamba watumishi waepuke na waache kufanya kazi kimazoea, lakini kubwa katika yote wasipende na wala wasizizoee shida za wananchi. Unakuta wakati mwingine mtumishi anamjibu mteja jibu ambalo sio zuri, mteja hana pa kwenda na maji hayana mbadala. Kama nikikosa maji labda nitapikia soda, hakuna kitu kama hicho. Huwezi ukapika ugali kwa kutumia soda, huwezi ukapika ugali kwa kutumia sijui kitu gani, ni lazima upikie kupitia maji. Tumezielekeza bodi zichukue hatua, tumezipa mamlaka ya kuajiri na kufukuza. Yaani tusisite katika hili. Mtumishi kama atende wajibu wake vizuri aondolewe, wala nisipindishe maneno kwa afukuzwe.
Kazi ya bodi kama bodi ni kufuatilia miradi yote ambayo tunaisimamia kwenye maeneo yetu na kuifuatilia na kuikagua na kwenda kutoa maelekezo mbalimbali. Hiyo kazi huwa tunaifanya, ingawa bado ndio wanasisitiza, tutaendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi kutokana na miongozo yote ya wizara ambayo tunatolea.
Tatizo kubwa la upotevu wa maji limeendelea kutatuliwa kwa kila mamlaka kulingana na nature ya mamlaka yenyewe ilivyo. Ni changamoto kubwa katika upotevu wa maji, lakini vile vile wizara kwa kushirikiana na mamlaka tumekuwa tunapata mafunzo, tunapata hata wataalamu wa nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upotevu wa maji unashughulikiwa kwa wakati na unaendelea kupungua kwa kweli kulingana na maelekezo tunakuwa tunapata. Wakati mwingine kuna miundombinu ambayo kidogo ni ya zamani, haijakaa vizuri, ambayo tunaendelea kurekebisha. Upotevu huo wa maji unasababishwa hivi. Yaani kiujumla miundombinu mingi imechoka, ambayo tunaendelea kufanyaje? Kurekebisha kwa kadri tunavyokuwa tunaweza.